Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2022. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anatoa wito kwa vijana wote wa Tanzania bara na visiwani kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2022. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya ambako muombaji anaishi. Utaratibu wa maandalizi ya vijana hao kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea unaanza leo tarehe 25 Agosti 2022. Vijana watakaoteuliwa wanatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa mwezi Septemba 2022. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira kwa vijana. Pia halihusiki kuwatafutia vijana ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali. Bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Orodha ya vifaa watakavyotakiwa kwenda navyo makambini vijana watakaochaguliwa inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele anawaalika vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujifunza uzalendo, ukakamavu, stadi za kazi na stadi za maisha, na pia kuwa tayari kulilinda na kulitumikia taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama mlivyosikia, Jeshi la Kujenga Taifa lipo kwa ajili ya kulea vijana wa Tanzania, na katika malezi yale huwa kunakuwa kuna mafunzo ya awali ya kijeshi kidogo, lakini baadaye kunakuwa kuna mafunzo ya stadi za kazi na maisha, ambapo vijana wa kujitolea huwa wanakuwa na mkataba wa miaka 2 au kwa lugha nyepesi miezi 24. Sasa miezi 4 ya kwanza wanapewa mafunzo ya ukakamavu, alafu miezi 20 iliyobaki wanapewa mafunzo ya stadi za kazi na maisha, na ndani yake pia wanapewa mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu tunajua vijana wengi wa Kitanzania wanatokea katika maeneo ya mijini, of course na vijijini pia wapo, lakini kuna kazi za ujasiriamali ambazo zipo, kwa mfano kama shughuli za kutengeneza vitu vidogo vidogo ambavyo havihitaji sana kuwa na mtaji mkubwa, na vitu ambavyo havihitaji pengine kuwa na eneo kubwa kama sabuni hizi za kufulia, sabuni za kuoshea labda kwenye majumba yetu, kuoshea vyombo, huku JKT wanafundishwa. Lakini kutengeneza vitu vya ngozi kama mikanda, kutengeneza pochi ni vitu ambavyo vinafanyika ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia vile vile ufugaji huko kuanzia ngazi ya chini, yani ufugaji mdogo, ufugaji wa kati na ufugaji mkubwa. Kwa hiyo vijana wanafundishwa namna ya ufugaji, na tunajua kwamba kuna vijana wengine wanatokea kwenye maeneo ambapo hata ufugaji wa nyuki unakubali, maeneo yana misitu. Kwa hiyo vijana wakija JKT huku wanafundishwa namna ya ufugaji bora wa nyuki kwa kutumia tu mizinga ya asili ambayo pengine haihitaji gharama kubwa sana.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii Ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.